Na Suleiman Matola yeye akizungumzia ubutu ambao uko katika safu yake ya ushambuliaji pamoja na kutengeneza nafasi nyingi, amekosa magoli mengi sana. Lakini Juma Mgunda ndani ya siku 4 ambayo amechukua kikosi hiki ameweza kuona kile ambacho amekifanya, lakini matatizo au uzembe ambao umesababisha goli la pili ndio umeweza kuondoa kile ambacho kwa mafundisho ya kuelekea katika mchezo huu. Lakini tukisema nazungumzia dakika 90, Rashid Saif, tunaweka katika eneo lipi na nini ambacho kimeweza kubadilisha ndani ya dakika 10 Simba kuweza kupata ushindi huu?
Ya, nafikiri hapa ni hili goli ambalo amefunga Meddie Kagere. Hili ndio goli ambalo lilienda kubadilisha kila kitu baada ya kutoka, kwa maana kuwa matokeo ni 1-1. Kwenye dakika hizi 40, kwa sababu dakika 45 za kipindi cha pili Simba walistahili kupata magoli kwa sababu walifika zaidi kwenye lango la Coastal Union, walitengeneza zaidi nafasi, lakini umakini kwenye matumizi ya nafasi haukuwa mzuri sana. Na hata ukitazama wakati tunafanya uchambuzi hapa wa dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba walikuwa na shuti moja tu ambalo lililenga lango, lakini mara baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba wamepiga mashuti saba, kwa maana kipindi cha pili wamepiga mashuti sita ambayo yamelenga lango. Pengine leo kwa kusema tu kwa kawaida, mchezaji ambaye kwa timu zote mbili ameperform katika level yake unaweza kummention Mbisa, goalkeeper wa Coastal Union, amekuwa best player kwa sababu amesave, amewazuia magoli mengi ambayo Simba walikuwa unaona haya yalipaswa kuwa magoli. Amekuwa imara kwenye pitch. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana Simba wametengeneza nafasi, lakini kwenye hili goli ndio ambao utazungumza limeenda kubadilisha kila kitu mara baada ya Simba kutengeneza nafasi. Sasa nini kwenye hili goli ambalo nilitaka niligusie kama litarudiwa tena hapo kwenye hilo goli. Kwenye mazingira tofauti, moja kati ya faida ambayo yupo nayo Chris Mugalu kwenye kikosi cha Simba ni uwezo wake wa kucheza mipira ya juu, lakini si tu kucheza mipira ya juu na kuipeleka katika maeneo sahihi ambayo washambuliaji wengine wanaweza kupata faida na uwepo wake kwenye pitch. Kwenye mchezo wa CAF Confederation dhidi ya US Gendarmerie alitengeneza nafasi mbili, moja kwa Bernard Morrison, mwingine alitengeneza kwa Sakho akakosa. Lakini kwenye hii mtazame ameruka na nani. Baada ya Coastal Union kupewa kadi nyekundu, mlinzi ambaye alipewa, mchezaji ambaye alipewa majukumu ya kushuka kwa maana kwenda kucheza katika eneo la ukabaji ni Akpan, huyu anayeruka na Mugalu. Kwa alichokifanya Mugalu, amesogea juu, amemvuta Akpan kwenda kucheza naye mpira, yeye ndio ameucheza kwenye eneo la Akpan, ameupeleka mpira. Eventually unamwona Kagere anapata nafasi akiwa na kipa anafunga, anachagua upande wa kwenda. Kwa hiyo unaweza kumsifu Kagere kwa utulivu ambao yupo nao, lakini kwanza unamsifu kile ambacho amekifanya Mugalu, kumuondoa beki katika eneo lake ambalo alipaswa kuwepo, kwa maana Victor Akpan ambaye alishuka wakati Coast wakiwa wanacheza pungufu, lakini vile vile ile dropping ball yake ameuweka katika mazingira ambayo Kagere tachi moja imeenda na limekuwa goli.
Tobias, kabla hujanipa uchambuzi wa kinifu, kuna jambo ambalo inabidi kwanza tuliangalie.
Yes.
Wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini kuna goli ambalo limekataliwa.
Ndio.
Mpira ambao ulienda kupigwa kona na Shomari Salum Kapombe, lakini ukatolewa maamuzi ambayo wengi walikuwa hawajaelewa, lakini kwa kile ambacho Baraka Mpenja alikielezea, kwa kule alichokuwa amepata taarifa ni kwamba mpira ule ulipita nje ya eneo.
Ndio.
Huu ndio mpira wenyewe ambao nataka tuurudie. Tunaangalia hapa wakilalamika, lakini mpira ndio huo uliopigwa.
Kwa upande ambao si tunapata picha, kwa maana picha ya kwanza tulioipata, lakini pia picha ambayo tumepata kwenye nyakati tofauti tofauti ikiwemo hiyo ya marudio, unaonesha huo mpira haukuwa umetoka. Mpira unaonesha ulikuwa ndani ya uwanja. Nadhani hapo tukipata slow mo taratibu tutaiona.
Hiyo tukirudia tena kwenye eneo hilo tutaweza.
Yes, wakati tupate mwanzo taratibu, hiki ninachokiongea nadhani kita mwanzo na huku hakuna shida. Shida ipo huku kwenye mpira. Yes, hapa mpira haukuonekana kama umetoka, mpira ulionekana bado upo ndani ya uwanja, kwa maana mpira uko mchezoni. Lakini kichwa cha kwanza cha Pascal Wawa, huyo center back au huyo beki wa Coast aliuokoa mpira, hakuwa amefunga.
Ila yes, hiki ndo nachokizungumza. Ukiangalia hauoni kama mpira ulikuwa umetoka kwa upande wa kamera ambao sisi tumekaa, hauoni.
Rashid, nao umeona hivyo hivyo eh? Au labda paka tutafute frame by frame.
Nafikiri kwenye engo hiyo ni ngumu sana kuprove whether mpira kama kweli ulikuwa umetoka. Ni ngumu kuprove kama mpira ulikuwa umetoka. Katika engo ambayo tunaiona sisi, kwa maana kwenye hii engo ya kamera ya offside, eneo pekee ambalo nalitazama ni unaona mpira kama ulikuwa uwanjani, lakini Kibendera pengine ana vision nzuri kuliko sisi, lakini ni ngumu kuprove kama ulikuwa umetoka.
Lakini kwa kawaida tunaangalia line ndo anayekaa pale kona inapopigwa.
Yes.
Yaani unajua
Kwa ina maana kwamba yeye amekaa kwenye eneo lake sahihi na yeye ndio mwenye maamuzi anayeona kitu ambacho kinaenda.
Line alikuwa amekaa pale pale, yes, kwenye eneo lake sahihi, ndio. Yes.
Kibendera kilinyanyuliwa muda gani?
Yani
Mpira unapigwa kichwa au kibendera kilinyanyuliwa immediate baada ya kona hii kupigwa?
Ukiangalia hii video, line umuone action yake, kwa maana action yake kwa maana alinyoosha kabla kichwa kijapigwa au alinyoosha wakati mpira uko njiani, anaonekana Kapombe amalizikia. Lakini yes, umeona hapa hapa kwa ya kwanza, nadhani tukirudi hapa utaona. Tukirudi hii mwanzo, yes, hapa au umuone line hapa, uone tukio la line. Lakini ukiangalia mpira wakati umeanza safari na upo juu, upo ndani, yaani unauona kabisa mpira uko ndani.
Lakini Tobias, tunaweza tukabishana sisi hapa kwa jinsi ambavyo mpira umekwenda, lakini tunaweza tukawa na uhakika Rashidi na Tobias kwamba line amesimama kwenye eneo na Kapombe ndio yuko mbele yake.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ina maana kama okay, Kapombe alikuwa huku, yeye ndio yuko huku.
Line akisimama Kapombe anakuwa kushoto yake. Kushoto, yes. Yes, kwenye mstari.
Kwa hiyo ina maana kwamba yuko kwenye mstari.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana kwa asilimia kubwa aliweza kuona mpira ule kwamba umecurve, kwa sababu mpira ukiuangalia unaonekana kama umecurve kwenda ndani, na sidhani kama kulikuwa kuna ubishani mkubwa baada ya hapo, Rashid, au unaona ubishani
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Engo zote ambazo zinakuja ni ngumu kuprove ukweli ambao ama maamuzi ambayo mwamuzi aliyatoa. Yeye ndio pekee ambaye alikuwa katika eneo sahihi zaidi.
ameweza kuona?
Kwa hiyo tukisema kwamba mwamuzi muongo, mpira ulitoka, anaweza kaja katuprove kwamba mimi niliona nilikuwa katika eneo sahihi. Kwenye misingi ya kimaamuzi alikuwa katika eneo lake sahihi la kuweza kutoa maamuzi na alikuwa katika eneo ambalo alipaswa kuwepo. Kwa hiyo hapo amefanya maamuzi sahihi. Eneo pekee ambalo tulipaswa kutoa maamuzi sahihi, tungepata kamera ambayo ingekuwa katika mstari sambamba na mwamuzi. Kwa hiyo ni mazingira ambayo sometimes sio tu sisi, hata mazingira mengine pengine huko Ulaya yashawahi kutokea.
Najua unachokiongea kwa sababu mazingira ya uwanja wa CCM Mkwakwani huwa
Yes. Yes.
Sahihi, sahihi.
hayaruhusu kamera nyingi sana kukaa katika maeneo, lakini
Yes.
Yes.
mpira huo ni hivyo ulivyokaa, na nadhani kama itapatikana kamera engo nyingine siku ya Alhamisi kwenye kipenga cha mwisho tutaweza kuweza kupata kile ambacho tunakiangalia sasa hivi, lakini tukirudi katika eneo sahihi lenyewe ambalo tunaliangalia, we Tobias, kwa point of view yako kwa mchezo huu, striking force Rashid ametoka kuiongelea, Simba ameonekana kukosa sana magoli, lakini katika eneo ambalo linaonekana wamesubiri mno ni changes zimeonekana, Yusuf Mhilu alivyoingia na Meddie Kagere kucheza pacha na Mugalu pale.
Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio. Ndio. Unajua ni ukweli usiopingika. Yes, ukichukua season 4 ambazo Simba wamekuwa mabingwa wa ligi, miongoni mwa eneo ambalo lilikuwa bora sana kwao, kabla ya kutaja maeneo mengine yote, hautaacha kutaja wale watu wanaocheza kwa eneo la kumalizia. Kulikuwa hapo na Emmanuel Okwi ambaye alikuwa anaweza kukofa mabao 10 na zaidi. Meddie Kagere akisajiliwa kutoka Gor Mahia msimu wake wa kwanza, mfungaji bora wa ligi mabao 23. The same msimu wake wa pili.
Hiyo nafasi ya Chama.
Msimu uliopita ukijaribu kuangalia, yes, hizi ni miongoni mwa nafasi ambazo Simba wamepoteza. Hii ni nafasi ambayo wamepoteza Kibu Denis. Ukiangalia msimu uliopita Pato, kuna ile chati ya wafungaji. Mfungaji bora John Bocco. Yes, chance nyingine hii ambayo alikuja kupoteza, yes, hii Bernard Morrison. Kuna zingine mbili tatu alipoteza Chama. Nazungumzia kuna hiki season iliyopita Simba watu wao watatu, John Bocco mfungaji bora wa ligi mabao 16, Meddie Kagere mabao 14 nafasi ya 4, Chris Mugalu nafasi ya pili kwenye chati ya wafungaji mabao 15. Hao watu watatu tu wamezalisha zaidi ya mabao 40. Lakini mpaka sasa tunazungumza kwenye mzunguko wa 18, Simba mfungaji wao bora kwenye ligi leo ndo anafunga bao lake la 7.
Kwa ni ukweli ambao usiopingika. Hawa watu ambao wanacheza kwenye nafasi hii ya kumalizia kwenye season hii hawapo kwenye performance bora. Angalia chance ambazo anapoteza Meddie Kagere licha ya kufunga. Angalia chance ambayo anapoteza Chris Mugalu. Unaweza ukamsifia okay, amepiga on target, lakini hizi ni nafasi ambazo unatamani kumuona Chris amalizie, unatamani kumuona Mugalu anafunga. Lakini hii nafasi ambayo amefunga Victor, nafasi ya namna hii hii alikosa Bernard Morrison kwenye hafu ya kwanza. Unaweza kuona hapa wakati Victor na Kevu, yes, mazingira kama haya Bernard alikosa kwenye hafu ya kwanza. Kwa unaona huyu mchezaji ambaye anacheza kwenye safu ambayo si ya ushambuliaji anaweza kutumia, lakini mchezaji ambaye anacheza kwenye safu ya ushambuliaji anashindwa kutumia. Kwa kesi study hiyo hauachi kusema au kuzungumzia kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba kwenye season hii ina kazi ya kufanya kutokana na hizo namba ambazo zimeelezwa hapo.
kama Suleiman Matola alivyotuambia pale.
Yes. Lakini Pato, kimchezo kidogo kwangu, Mwalimu Juma kwenye hafu hii ya pili naweza nikasema amefanikiwa katika baadhi ya maeneo. Maeneo gani ambayo ameweza kufanikiwa? Ukiangalia Coast ambayo imecheza kwenye mechi ambazo pengine yeye hayupo, miongoni mwa eneo,
Yeye amechukua timu katika siku 4.
yes, katika hizo siku nne, miongoni mwa eneo hii ambacho kilikuwa kinakosekana hii spirit ya wachezaji. Angalia wachezaji wa Coast leo, unaona wanatoka katika eneo la ulinzi, katika eneo la kiungo, katika eneo la kumalizia, ingawa baadaye kadi nyekundu ilikuja kuumiza.